Wachezaji wetu hasa kwenye safu nzima ya ushambuliaji ya mbele kule walikosa umakini, kwa sababu kwa nafasi ambazo tumezitengeneza pengine tulikuwa na paswa hata kupata pengine magoli mawili, lakini imeshindikana. Tunawapongeza wachezaji wetu, pia tunawapongeza Azam, wameenda kucheza mchezo mzuri sana. Nadhani ni mechi ambayo ilikuwa inatazamika kwa sababu Azam walikuwa wanashambulia, Simba walikuwa wanashambulia. Baada ya dakika 90 alama 1-1.
William, umemwona Aishi Salum Manula Tanzania 1.
Ameonyesha ni kwa nini wanasema kwamba ya kale dhahabu, ndio ameenda kukionyesha pale Manula, japokuwa ya kale ni dhahabu.
Ya kale Leo mnakiri hilo.
Ya kale ni dhahabu, na dhahabu siku zote hata ikiwa kwenye matope imechafuka, uhitaji maji mengi sana kuisafisha.
Sodata.
Unaweza ukachukua tishu.
Kwa hiyo Aishi ni dhahabu kumbe.
Ni dhahabu iliyokuwa kwenye matope.
Simba mnajutia kumbe.
Tunajutia kwa namna ambavyo amefanya. Umeangalia hata golikipa wetu mistake ambazo yuko nazo, ana mistake nyingi, pengine fitness kwenye mguu wake, tunasema mguu wake anakuwa na kitete kitete sana. So mechi hii hata mechi nyingi nadhani kuna nafasi ambayo alikuwa amechoma, lakini akawahi kwenda kusave mwenyewe. Hii ndio ligi na huu ndio utamu wa ligi. Tumeshuhudia mechi bora sana. Tunawapongeza sana Azam, wamekuwa ni mpinzani sahihi sana. Namna ambavyo walikuwa wanacheza Azam leo, kama wataenda kucheza hivyo hivyo, unapata picha kwa nini Azam achukue ubingwa. Hawa wachezaji wa Azam ukiwachukua jezi tu ndio inawafanya Azam wakose ubingwa. Ukiwachukua hawa Azam, ukiwavalisha jezi ya Yanga wanakuletea ubingwa asubuhi. Ukiwavalisha jezi ya Simba hawa Azam kwa kikosi hicho wanakuletea ubingwa asubuhi. Shida tu Azam na huyo huyo kocha, shida tu Azam hawana mipango ya kwenda kuwa mabingwa.
Na kocha huyu Hawana mipango ya namna gani hapo?
Wanakosa tu mipango ya kwenda kuwa mabingwa.
Mbona kama umeweka kwenye
Ubingwa ni process brother, mpaka uwe bingwa. Ni process kubwa sana. Ni process kubwa, ni mchakato.
mchakato?